Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maelfu ya watu wakimbia mapigano ya kikabila mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikao cha kujadili iwapo Rais Jacob Zuma aondoke au la kinaendelea nchini Afrika Kusini kutokana na tuhuma mbalimbali za ufisadi zinazomkabili. Wakati huo huo, rais wa zamani wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf ashinda tuzo ya utawala bora inayotolewa na wakfu wa Mo Ibrahim. Na katika habari za michezo usiku huu, Chelsea kurejea nafasi ya tatu baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo. Hatma ya Antonio Conte iko mashakani wanapokutana na West Brom usiku huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mapigano ya kikabila yanayoendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamelazimu maelfu ya watu kukimbilia nchi jirani ya Uganda. Makabiliano yameongezeka wiki iliyopita katika jimbo la Ituri huku hofu ikizuka kuhusu mauaji ya halaiki yaliyoshuhudiwa katika eneo hili miaka 20 iliyopita, wakati maelfu ya watu walipouawa wakati huo. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi kuhusu eneo la Hoima magharibi mwa nchi ya Uganda ili kukutana na baadhi ya wale wamevuka ziwa Albert mpaka kwenye mpaka wa nchi hizo mbili.
Ufuo huu umekuwa kimbilio la usalama. Maelfu ya raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hufika hapa kila siku. Wanakimbilia usalama kutokana na mapigano ya kikabila. Zaidi ya nusu wanaokimbia ni watoto. Wakimbizi hawa hawana budi ila kuvuka ziwa Albert. Kuna hofu ya kuvamiwa na kuuawa nyumbani au kufa maji wanapokimbilia usalama. Mtumbwi huu ulikuwa karibu kufika ufuoni wakati mawimbi na upepo mkali ulipoubirua na kusababisha watu wanne kuzama maji. Maiti ya Rehema Ran ilipatikana kwenye ufuo. Miili ya jamaa zake watatu bado haijapatikana. Baba yake peke yake ndiye alinusurika katika ajali hii.
Nilikuwa nasafiri na kaka yangu, mwanangu na watu wengine wawili. Niliogelea hadi ufuoni baada ya mashua kubiruka.
Ni uchungu wa kumpoteza mwana pekee. Mama wa Ran alisafiri kutumia boti lingine akiwa anatarajia kumpokea hapa akiwa hai. Emil Guzula mwenye umri wa miaka 47 anasema familia yake ilijificha vichakani wakati kijiji chao kiliposhambuliwa. Aliwakuta wanaume wanne wameuawa na hapo ndipo alipoamua kukimbia na watoto wanane walionusurika.
Moya kuzika bale inakuwa ngufu, badui abapende bazika ta maiti bana kata kata ndani yake inakuwa sawa nyama kidogo kidogo, hautatambua vile kama iko familia yako. Ndio ile ni jambo ya huzuni kabisa. Inatusumbua koroho, hatujui kama tunakosea nini.
Kuna habari nyingi za kuogofya kutoka kwa manusura. Jackie Didio Lemond anaelezea kuwa jamaa zake 16 wameuawa. Haijulikani ni watu wangapi hadi sasa wamepoteza maisha yao kutokana na mapigano hayo. Hii ni idadi kubwa zaidi ya wakimbizi kutoka eneo la Ituri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mapigano ya kikabila yalipotokea miaka 20 iliyopita. Zaidi ya watu 60,000 waliuawa wakati huo. Mapigano haya yamewafanya watu katika eneo hili lililo na utajiri wa madini kusalia fukara, na mgogoro uliopo sasa umefanya hali hii kukithiri. Mashirika ya kutoa misaada yako mbioni ili kuwashughulikia wakimbizi hawa. Wanatumai watapata mwanzo mpya, na kwa mama huyu mwenye watoto watatu atapaita nyumbani baada ya mumewe kufariki dunia kwao. Ameapa hatarudi tena huko. Zawadi Machibya, BBC.
Na wakati huo huo, Tanzania inasema inajitoa katika mpango wa Umoja wa Mataifa wa kuwasaidia wakimbizi kujenga maisha yao upya katika nchi zilizowapokea. Kwa miaka mingi Tanzania imekuwa mahala salama pa kukimbilia kwa wakimbizi na sasa ina wakimbizi zaidi ya 350,000 waliokimbia migogoro Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais John Magufuli amesema kwa sababu za kiusalama na kifedha nchi yake itajitoa kwenye mpango huo wa Umoja wa Mataifa. Shirika la kuhudumia wakimbizi limesema linatuma ujumbe wake nchini Tanzania kwa mazungumzo Na serikali ya nchi hiyo. Tuzungumzie sasa suala hilo. Tuungane na Dr. Benson Bana, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia mchambuzi wa masuala ya sayansi na siasa za kimataifa akiwa Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Bana. Miaka nenda miaka rudi, Tanzania imekuwa ikipokea wakimbizi, lakini sababu iliyotolewa hivi sasa ni usalama na fedha.
Mi nafikiri ni sababu halali.
Naam, tumempoteza hapo Dr. Benson Bana ambaye alikuwa tuzungumzie swala la Tanzania kujitoa katika swala la kupokea wakimbizi. Tutatizama kama tutaweza kurudi tena kwake, lakini ikishindikana tutamtafuta wakati mwingine. Kumbuka ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata pia hatua ya Tanzania kujitoa kupokea wakimbizi, unaweza kuipata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi mmoja mwandamizi katika uongozi wa shirika la misaada la Oxfam amejiuzulu kutokana na jinsi shirika hilo lilivyoshughulikia kashfa ya ngono. Kashfa hiyo ilihusisha wafanyakazi wa shirika hilo nchini Haiti. Awali maafisa waandamizi wa Oxfam walikutana na waziri wa maendeleo ya kimataifa wa Uingereza kujaribu kuishawishi serikali isiondoe mamilioni ya dola za ufadhili inazotoa kwa shirika hilo kila mwaka. Ukurasa wa Facebook wa aliyekuwa rais wa Georgia una ujumbe kuwa amenyakuliwa mtaani katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Watu waliofunika nyuso zao walimuingiza kwenye moja ya magari matatu yaliyokuwa kwenye msafara na kutokomea naye. Saakashvili alihamia Ukraine baada ya kumaliza muhula wake wa urais mwaka 2013, lakini amekosana na mfadhili wake wa zamani Rais Petro Poroshenko. Iraq inasema inahitaji karibu dola bilioni 90 kuijenga upya nchi baada ya miaka mitatu ya vita dhidi ya kundi la Islamic State. Mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ameonya kuwa mafanikio yaliyopatikana dhidi ya IS yako hatarini ikiwa jumuiya ya kimataifa haitosaidia serikali kujiimarisha katika maeneo yaliyoathiriwa na mapigano. Naam, hii leo harakati zinaendelea kuamua hatma ya kiongozi wa Afrika Kusini Jacob Zuma. Viongozi wakuu wa halmashauri kuu ya taifa ya chama cha ANC wanafanya kikao sasa hivi tunavyozungumza kujadili uwezekano wa Rais Zuma kuachia ngazi. Kikao hicho kina uwezo wa kumwondoa Rais Jacob Zuma ambaye amekumbwa na kashfa nyingi za ufisadi, japo mwenyewe amekanusha kashfa zote hizo. Awali kiongozi wa chama hicho kikongwe zaidi barani Afrika Cyril Ramaphosa amesema kuwa masuala ya uongozi wa ANC yataamuliwa katika mkutano wa ANC. Tuungane sasa na mwandishi wa BBC mjini Joburg, Omar Mutasa, kulizungumzia zaidi swala hili. Omar, nini kinaendelea hivi sasa tunavyozungumza?
Mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ambayo imeweza kujitokeza katika mkutano huu ambao bado vigogo wa ANC wamo ndani wakiendelea na mazungumzo pamoja na Rais Jacob Zuma, ingawa pamekuweko taarifa ambazo zimekuwa zikijitokeza tokeza muda mfupi uliopita kwamba Rais Zuma amekubali kung'atuka madarakani, amekubali kujiuzulu, lakini msemaji wa Rais Jacob Zuma ametoa taarifa rasmi, Daktari Ngqulunga akasema kwamba habari hizo si kweli wala watu wasifate habari hizo. Mpaka sasa hakuna lililojitokeza kwenye mkutano huo.
Omar, tangu tumeanza kuzungumzia kashfa zinazomsumbua Jacob Zuma, kuna swali ambalo kila mara tukizungumza na kuuliza na sita sita kukuuliza hivi sasa. Ana roho ya paka, mara 8 karibu amenusurika. Atanusurika safari hii?
Rais Zuma anaweza akanusurika, hilo lipo, au anaweza asinusurike. Lakini kunusurika kwake naweza nikasema kwamba tangu mwanzo Rais Zuma kakataa. Sidhani kama safari hii ndipo atakapoweza kukubali. Labda wakubaliane na masharti yake anayoyataka. Mfano, anataka mashtaka haya yanayomkabili 783 kwamba kataka serikali iwe ikiyagharimia endapo yataanza kusikilizwa. Alafu anataka apewe ulinzi pamoja na familia yake. Anataka pia apewe marupurupu yake, mshahara wa kila mwezi. Kwa hivyo haya ni baadhi ya masharti ambayo tumesikia anayoyataka Rais Zuma. Kwa hivyo ikiwa watakubaliana na masharti yake, bila shaka Rais Zuma atajiuzulu, lakini ikiwa hawatokubaliana nayo, nafikiri Msimamo wake utabaki pale pale, ingawa vyama vya upinzani wamesema kwamba wao wako tayari, wanasubiri ANC ikishindwa wao wanaingia, na wanataka kura ya maoni iitishwe mapema upesi sana kabla ilivyokuwa tarehe 22.
Asante sana Omar Mutasa, najua tutaendelea kulizungumzia swala hili kadri muda unavyozidi kwenda. Omar Mutasa, asante sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Johannesburg, Afrika Kusini. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka matangazo yetu ya radio pia unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mapigano ya kikabila yanayoendelea eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamewalazimu maelfu ya watu kukimbilia nchi jirani ya Uganda. Mapigano yameongezeka wiki iliyopita katika jimbo la Ituri, huku hofu ikizuka kuhusu mauaji ya halaiki yaliyoshuhudiwa miaka 20 iliyopita. Harakati zinaendelea kuamua hatma ya kisiasa ya kiongozi wa Afrika Kusini Jacob Zuma. Viongozi wa halmashauri kuu ya chama cha ANC wanafanya kikao hivi sasa kujadili uwezekano wa Zuma kuachia ngazi baada ya kukumbwa na kashfa nyingi. Rais mstaafu wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf amepewa tuzo inayotajwa kuwa ya nadra sana ya uongozi ya Ibrahim. Tuzo hiyo inayotolewa na wakfu wa Mo Ibrahim imetajwa kuwa nadra katika miaka ya hivi karibuni baada ya kukosekana washindi waadilifu kwa miaka mitatu mtawalia. Hii ndiyo tuzo kubwa kwa mtu binafsi ambapo mshindi hupata kitita cha dola milioni 10 kwa mpigo, kisha dola 200,000 katika maisha yake yote. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Alikuja kutuliza nyoyo za Waliberia. Miaka 12 iliyopita, Ellen Johnson Sirleaf aliweka rekodi kuwa mwanamke wa kwanza kuapishwa kama rais katika historia ya Afrika. Alichukua uongozi wa Liberia wakati ikikumbwa na changamoto kubwa ya kuleta upatanishi na maridhiano baada ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ya miaka mingi. Utawala wake Sirleaf ulikaguliwa kwa ndani zaidi, huku baadhi wakidai kwamba ameshindwa kudhibiti ufisadi katika nchi hiyo inayokumbwa na umaskini wa hali ya juu. Lakini Sirleaf ameibuka kuwa kiongozi thabiti aliyeonyesha ushupavu wake kukabili changamoto kubwa ya homa ya Ebola iliyoathiri zaidi nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika. Wakfu wa Mo Ibrahim hutoa tuzo hii kwa viongozi waadilifu Afrika waliochaguliwa kidemokrasia walipopeleka mbele nchi zao na kuondoka madarakani kwa hiari baada ya kutimiza muda wao. Mwanzilishi wa wakfu huo anasema kwamba Sirleaf ametimiza hayo yote.
But today she hands over a country which is reasonably stable, it is peaceful, had its democratic election.
Hii leo anakabidhi nchi ambayo ni thabiti, yenye amani. Imefanya uchaguzi wa kidemokrasia. Bila shaka Ellen sio mtimilifu, na hatutafuti hilo, tunatafuta ubora.
And of course, Ellen is not perfect, and we are not looking for perfection. We are looking for excellence.
Tangu kuanzishwa tuzo hiyo miaka 11 iliyopita, viongozi wachache tu Afrika ndio wameshinda. Katika mwaka wake wa kwanza, tuzo hiyo ilipelekwa kwa Joaquim Chissano wa Msumbiji, na mwaka huo huo wa 2007 pia akapewa Nelson Mandela wa Afrika Kusini. Mwaka uliofuatia wa 2008, tuzo hiyo ilisalia kusini mwa Afrika katika nchi ya Botswana ambapo alipokea rais mstaafu Festus Mogae. Hata hivyo, miaka miwili iliyofuata hakuna aliyestahili kupata tuzo hiyo hadi mwaka 2011 ambapo ilimwendea kiongozi aliyestaafu wa Cape Verde Pedro de Verona. Kisha kwa miaka mitatu kukawa na ukame wa viongozi waadilifu kutosha hadi mwaka 2014 alipopokea Hifikepunye Pohamba wa Namibia. Sirleaf, mbali na tuzo hii ya Ibrahim, anasherehekewa nchini mwake kwa kuwa mwanamke wa kwanza rais aliyetetea zaidi haki za wanawake na elimu kwa watoto. Pia ni mshindi wa tuzo ya Nobel mwaka 2011 na kuleta maridhiano. Mwaka jana alishuka madarakani na kumwachia mchezaji wa soka wa zamani George Weah. Lakini je, amekata minyororo ya ufisadi na kukatalia madarakani inayowazuia Waafrika au pengo hilo haliwezi kuzibika tena? Dayo Yusuf, BBC.
Naam, turejee hapa London na tunakutana na daktari wa nywele ambaye anawapendezesha wachezaji mashuhuri wa kandanda. Nicky alikuja Uingereza kutoka Ghana na amekuwa kinyozi anayetafutwa sana na wachezaji wa ligi kuu ya England ambao wanatoka Afrika. Tunaambatana naye wakati akiwatembelea wateja wake majumbani mwao ili kuwanyoa nywele, na tunasikia kutoka kwa wachezaji wenyewe kinachomtofautisha na vinyozi wengine.
A haircut will take me from A 5 to a 10.
Nikinyolewa tu uzuri wangu unaongezeka maradufu.
A fade will make you a different person.
Unajua, huwezi tu kuruhusu kinyozi yoyote kuja nyumbani kwako kukunyoa nywele.
Do you know what I mean?
Anafahamika vyema, anatoka Ghana na mimi pia natoka huko, kwa hivyo tulielewana haraka.
Niki Okiere ni kinyozi kusini mwa London. Ana orodha ndefu ya wateja mashuhuri.
Ready? Okay, yeah, I'm ready. Let's go then. Yeah. Yeah, I call myself Nikki.
Mimi ni Nikki.
Some people call me
Wengine wananiona kama mtu aliyeleta mabadiliko katika taaluma hii.
Ghana, Accra.
Nilizaliwa Ghana, Accra, na nimekuwa kinyozi maisha yangu yote. Mamangu alikuwa anasisitiza lazima niwe daktari, mara nataka uwe wakili. Lakini nilimwambia mama, unajua wakati wote uliniambia niende shule, mimi nilienda kinyozi. Nilimwambia naenda Uingereza na nitakuwa mmoja wa vinyozi mashuhuri kabisa huko.
Barbers ever.
Unajua, uhusiano wako na kinyozi wako sio kama washabiki.
Yeah, the relationship is good between.
Tuna uhusiano mwema, tunapenda muziki sawa. Kila akija kwangu, tunasakata rumba pamoja.
I like that.
Very faithful, you know what I mean?
I call myself hair therapist.
Mimi ni daktari wa nywele kwa sababu kila mtu akiketi hapa nina jukumu la kuhakikisha ametulia.
Then made it feel confident.
Yeah, you actually sit down, talk about personal things.
Ukiketi na kuzungumza mambo binafsi, hufanyi hivyo na yeyote tu.
If I don't see him for like one.
Nisipomwona kwa wiki moja au mbili, naanza kufadhaika.
Never look down on barbers. Don't make your barber upset before you sit on the chair.
Usiwadharau vinyozi.
Naam, na turejee katika taarifa yetu ya wakimbizi, tujaribu kurejea kwa Dr. Benson Bana, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Bana, karibu tena, tujaribu kuzungumza. Ulisema sababu iliyotolewa na Tanzania ina msingi, hebu tuelezee kidogo hapo.
Nimesema sababu iliyotolewa na Tanzania ina msingi kutokana na uzoefu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwapokea na kuwahifadhi wakimbizi. Wakimbizi wanaongeza vitendo vya ujambazi, baadhi yao wakimbizi wanatuharibu mazingira. Tulipata uzoefu ambao si mzuri wakati tumepokea wakimbizi kutoka Rwanda na sasa tunapokea wakimbizi kutoka Burundi, DRC. Kwa kweli sababu zilizotolewa na viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sababu ambazo ni sababu zenye mashiko, ni sababu ambazo zinakubalika kwa Watanzania walio wengi.
Dr. Bana, kwa nini labda serikali ya Tanzania ingeamua kuomba usaidizi zaidi katika kuimarisha usalama na pengine kuongezewa fedha zaidi kutoka Umoja wa Mataifa ili kuweza kuwasaidia hawa wakimbizi?
Hilo ndilo linalohitajika. Jukumu la kuwahifadhi na kuwasitiri wakimbizi ni jukumu la kimataifa, ni jukumu la mataifa yote, lakini kwa uzoefu tulionao, misaada, usaidizi hauji vya kutosha. Mataifa yanaahidi pesa hazitolewi. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayoshughulika na wakimbizi UNHCR wanaahidi pesa hazitoshi, na wananchi ambao wanawakaribisha wakimbizi katika nchi yetu, tunawapenda sana wakimbizi, lakini mzigo ni mkubwa kuwahimili na kuwahifadhi wakimbizi, na hasa hasa sababu za kifedha na usalama.
Hii Dr. Bana itaathiri vipi labda uhusiano wa Tanzania na jumuiya za kimataifa?
Mimi nadhani ili linazungumzika. Bahati nzuri serikali yetu ni imara, mashirika na jumuiya ya kimataifa yanakaribishwa kwa mazungumzo. Wakiweza kutosheleza mahitaji ya taifa letu, mimi nadhani viongozi wetu wataweza kuregeza msimamo.
Nashukuru sana Dr. Benson Bana, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia mchambuzi wa masuala ya sayansi na siasa za kimataifa, kwa kuweza kufanikisha mazungumzo yetu akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Baadaye kidogo katika habari za michezo tutatupia macho baadhi ya matokeo ya klabu bingwa Afrika na hali kadhalika kombe la shirikisho kwa timu za Afrika Mashariki ambazo nyingi zimewika katika duru ya kwanza ya michuano hiyo. Nitakuwa na habari hizo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Ligi kuu ya England inaendelea tena usiku huu wakati mabingwa watetezi wakishuka dimbani kujaribu kurejesha kuepuka kupoteza mechi tatu mfululizo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 9. Timu hizi zilipokutana, utakumbuka mwezi Novemba, Chelsea waliwazaba West Brom mabao 4-0. Chelsea watakuwa na matumaini kidogo kwa kuwa tangu wakati huo West Brom wameshinda mechi tatu tu na wapo mkiani kabisa katika msimamo wa ligi kuu. Antonio Conte amepoteza mechi mbili zilizopita kwa kuchapa magoli 3 na kuzua tetesi kuhusu hatma ya meneja huyu Muitaliano. Inaonekana kama timu iliyo kwenye mzozo kutokana na matokeo mabaya tangu kuanza kwa mwaka huu, na watalazimika kubadili hilo ikiwa wanataka kusalia katika nne bora. Conte mwenyewe anasisitiza kuwa ataendelea kupigania kombe la FA, klabu bingwa Ulaya na kuwa haendi mahali popote.
I'm not thinking for only one moment
Sifikirii hata mara moja uwezekano wa kuondoka katika klabu hii.
the possibility to go away from this club.
Narudia tena, lengo langu ni kubakia katika timu hii na wachezaji wangu pia wana mtazamo huo.
But I repeat, my commitment is totally my commitment and the commitment of my players is totally for this club, and we are trying to do our best.
Tunajaribu kufanya kila tuwezalo, kama unavyofahamu kuwa hii ni soka na mara nyingi, japo sikubaliani nayo, lakini ajira ya mameneja inategemea na matokeo.
But as you know very well, because we are talking about football, you know that we have to pay great attention.
Kwa upande wetu tumekuwa na matokeo mabaya na kwa sababu hiyo inabidi tuwe makini sana.
Antonio Conte huyo. Sasa tuangalie klabu bingwa Afrika ambayo imeendelea mwishoni mwa wiki. Mechi takriban 26 za awali zilipigwa Jumamosi na Jumapili. Kumekuwa na matokeo mazuri kwa timu za Afrika Mashariki. Da Young Africans ya Tanzania ikipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya San Louis ya Shelisheli. Gor Mahia ya Kenya ikiwazaba Vegetarianos ya Equatorial Guinea kwa mabao 2-0. AS Vita Club ya Congo Kinshasa ikatoa kipigo kikali kwa Mighty Wanderers ya Malawi. Hata hivyo, Kampala City ilishindwa kutamba mbele ya Snap Sport ya Madagascar. Matokeo ya kushtusha weekend hii yalikuwa ya ES Setif ya Algeria ambayo imeichapa Olympic Real de Bangui ya Afrika ya Kati kwa mabao 6-0, ila kisago zaidi kilikuwa cha mabao 10 kwa sinia ambacho kimetolewa na Difa El Jadidi dhidi ya Benfica Bissau. Katika michuano ya kombe la shirikisho, Simba Sports Club ya Tanzania imepata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Gendarmerie ya Ethiopia. Zimamoto ya Zanzibar kutoka sare 1-1 na Welaita Dicha ya Ethiopia. Pia Leopards ya Kenya nayo ikatoka sare ya 1-1 na Fosa Juniors ya Madagascar, huku AS Minemia ya Congo Kinshasa ikipata ushindi ugenini dhidi ya Manga Sport ya Gabon. Mechi za marudiano kwa klabu bingwa na kombe la shirikisho, kumbuka ni tarehe 20 na 21 mwezi huu. Naam, na sasa tuangalie ambayo umetuandikia kuhusiana na yule kinyozi wa hapa Uingereza, Freddy John wa Ifakara. Pata ujumbe wako. Asante sana Freddy. Wewe unasema ungependa kuwa kinyozi wa Alexis Sanchez wa Manchester United kwa kuona unapenda unyoaji wake na unasema wewe ni shabiki wa kutupa wa Man United. Eric Masawe anasema natamani sana ninyoe nywele za kiongozi wa Korea Kaskazini, kwani unyoaji wake ule nadhani ndio chanzo cha machafuko ya mara kwa mara. Na Lee King Solomon anasema ningependa kila siku ninyoe nywele za mwanamuziki Rihanna. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na hatimaye Waswahili wanasema ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi, lakini vijana hawa wadogo pengine watapingana na msemo huo wakati walipokutana na mcheza sumo wa kweli nchini Japan. Hii ilikuwa ni katika shughuli ya kuchangisha fedha, mashabiki wakifurahia, watu wakitunishiana misuli, lakini hatimaye mcheza sumo huyo akamwachia dogo apate imani ya kupata ushindi katika shughuli hii. Huyo. Mwisho wa Dira ya Dunia ni mwanzo wa Dira ya Dunia nyingine. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.